Kukaa kwenye viti vya nyuma, anatakiwa aje mtu ambaye ni mwandaazi ama floor manager akwambie, "E bwana, kijana wa Cawabe, hapo ulipokaa nyuma sio sehemu yako, unatakiwa utoke, nenda kakae pale mbele." Lakini ukienda kukaa mbele alafu akija mtu kukwambia, "Bwana, samahani bwana, nenda nyuma kule kuna siti yako," hapo ni vitu viwili tofauti. Ukikaa nyuma akaja mtu akakuinua akakwambia uende mbele, ni ushindi. Lakini ukikaa mbele akakuinua mtu akakwambia urudi nyuma, maana yake umepoteza. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye mara nyingi huwa nakaa nyuma kwenye harusi, aje mtu aniinue aniambie niende mbele. Kwa hiyo hata kwenye mashindano haya mimi nimechagua nimefanya ambayo naweza kufanya. Sasa niko nyuma ya ukumbi nasubiri kama wataona anastahili kukaa hapa hapa, bado ni sehemu nzuri, sio mbaya, sababu nitapiga story na wenzangu ambao tuko nyuma huku. Kama wataona ni natakiwa kwenda mbele, basi nitaenda mbele, itakuwa bora zaidi.
Poa bana, hongera sana.
Nashukuru sana.
Bana, tuanzie hapa kwenye mchezo ambao ni wa kombe la shirikisho barani Afrika, Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Al Masry. Kwanza tukianzia hapo, zile tetesi ama yale mambo ambayo yanazungumzwa na watu wengi kwamba Simba mara nyingi anaishia robo finali, mpaka wengine wakawapa na jina waitani zao wakawaita mwaka robo. Wewe kwanza unaiona Simba wapi msimu huu?
Mimi naiona Simba ikisonga mbele zaidi na unajua mpira ulivyo, una vitu vingi, una aspect ya kiufundi lakini pia una aspect kwa maana ya mitazamo. Mpira una mtazamo wa kiufundi na una mtazamo wa kiutani, kiburudani. Lakini kama kawa John Jackson, yes, una aspect ya kiufundi na una aspect ya kishabiki. Sasa kishabiki ndio hiyo ambayo bwana Simba ni mwaka robo, mwaka robo, anaishia robo, CAF Champions League, CAF Confederation, hiyo ni kwa upande wa kishabiki. Lakini aspect ya kiufundi, mtu ambaye anafuatilia kiufundi sasa hawezi kuita Simba mwaka robo wala hawezi kuitania Simba kwa mtindo huo, kwa sababu anajua kwa kitendo cha Simba kuingia hizo robo finali ambazo tunazisema mara hizo ambazo wameingia sio kitu kidogo. Zipo timu nyingi sana barani Afrika, lakini niambie, lini mara ya mwisho umesikia timu kutoka Kenya, either Leopard au Gor Mahia, imeingia robo finali mara nne mara sita? Niambie lini, utagundua hakuna. Zipo timu hapo kutoka Uganda, si ndio? Villa wapo wanacheza, wapo Vipers, ndio bwana, URA. Niambie lini mara mwisho umesikia timu zao kuna ambayo imeingia mara tano, mara sita mfululizo kwenye hatua ya robo finali, either CAF Champions League au CAF Confederation Cup. Lakini pia nenda huko Zambia ambako tunasema. Kwa hiyo watu wengi wanachukulia poa na wao wanatazama katika mtazamo wa kishabiki, ndio maana wanazungumzia hivyo. Lakini ukija katika mtazamo wa kiufundi ndio sasa unaanza kukompea Simba na hao wanaowatoa Simba robo finali, si ndio bwana? Ndio utakuta kuna hao Kaizer Chiefs, utakuta kuna nani National Ahli, utawakuta ndani humo sijui kina Wydad, utawakuta ndani humo kina Raja, utawakuta ndani humo kina Mazembe, utawakuta ndani, utakuta wale Giants of Africa. Umeelewa bwana? Hakuna timu hata moja ambayo inatoka sijui katika hizi ligi ambazo ni kawaida kawaida. Simba kapiga zote, Zanaco, Zesco, sijui nani na nani kapiga zote. Kwa hiyo mimi nasema Simba walipofikia ni pazuri sana. Hii kitendo cha kucheza hata kama wanaishia robo finali, robo finali ni pazuri sana, ni consistency. Kinachotakiwa ni kuongeza kitu fulani kidogo ambacho wanavyozidi kucheza watakipatia tu. Tunasema kwenye football fine tune. Yani unasikiliza redio, umeset station fulani, unaipata ile station, lakini inakuwa kama ina mawimbi kidogo kama umeshatumia redio, lakini kuna unavozungusha kile kidude unaipata. Ukiipata pale sasa ndio unasema hey, this is a fine tune, yani kwamba hapa sasa nasikiliza redio imenyoka. Kwa hiyo Simba Sport Club wanatakiwa kupata hiyo to fine tune ili kitu kingine kiende, lakini kwa aina ya mwalimu wa Simba Sports Club Fadlu Davids, nina imani atafanya vizuri kwa sababu ni aina ya mwalimu ambaye alipokuja statement ya club ambayo ilitoka ni kwamba timu inajengwa chini ya mwalimu Fadlu Davids, na chini ya wachezaji waandamizi kadhaa na wapya kadhaa, lakini wewe ni shahidi.
Kinachoendelea sasa hivi huwezi kusema timu inajengwa, ni timu inacheza kushindana. Tazama katika nafasi ambayo wapo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, tazama nafasi ambayo wapo kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, tazama namna ambavyo wanacheza mashindano mengine, hizi sub tournament tofauti na ligi kuu. Timu inacheza kwa spirit kubwa, na sio tu spirit, inapata nafasi kubwa. Kwa hiyo Simba mimi si underrate hata kidogo. Nasema ni timu ambayo naipa nafasi, na nimesema toka tunaanza kwamba Simba wenyewe wamefanikiwa kushinda nje ya uwanja. Unajua mpira ni 80% nje ya uwanja kwa maana ya maandalizi, 20% ndio kile ambacho kinachezwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo ukiweza kumanage vizuri zile 80% maandalizi nje ya uwanja, basi unaweza kupata matokeo ya ndani ya dakika 20. Sasa 80% za nje ni zipi? 80% za nje ni uhusiano wa kocha na wachezaji. Hapo utakuta kuna asilimia labda 20. Unaona bwana, uhusiano wa kocha na uongozi wa timu, hapo utakuta kuna 20%, si ndio bwana? Uhusiano wa uongozi wa timu na timu nyingine barani Afrika, uhusiano wa uongozi wa timu na shirikisho na chama cha soka Afrika, uhusiano wa wachezaji na washabiki wa timu, uhusiano wa washabiki wa timu na labda uongozi wa timu, lakini pia maandalizi, pre-match training. Hivi vitu vyote ndio 80%. Ukisha vikamilisha hivi ndio vinatengeneza ama ndio inabaki 20%, asilimia ambayo ni rahisi kuifanya kama umetengeneza ushindi huku nje kwenye 80%. Kwa hiyo mimi am always positive kwamba Simba Sports Club this time wata make it.
Okay, lakini tunaona mara nyingi Waarabu ndio wanakuwa ni kama mwarobaini kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na safari hii pia katika hatua hizi wako vile vile na Waarabu tena kutoka Misri.
Yeah, sasa ndio hapo ambapo tunasema kwamba kuna kujifunza na kila hatua tunatakiwa tujifunze, na tunajifunza kutokana na makosa. Umeelewa bwana eh? Ukiona mtu anajifunza au ukiona mtu anafanya biashara imeanza mpaka imefika juu level ya Bakhresa, Mohamed Dewji, labda na wafanyabiashara wengineo wakubwa kina Joseph Kusaga, hajakosea, ni muongo. Mimi ndo nakwambia muongo. Ili kupanda juu lazima ukosee, kwa sababu unapokosea ndivyo unavyojua mtego uko wapi na siri iko wapi. Umeelewa? Kwa hiyo Simba Sports Club amekosea mara kadhaa, na hizo timu unazosema ni za ndugu zetu kutoka kaskazini, kwa maana ya Waarabu, lakini kwa kukosea kwake ndipo ambapo anajifunza. Timu ambayo inacheza Simba Sports Club ina wachezaji ambao tayari wameshakutana na machungu ya kuondolewa na timu za Kiarabu. Namzungumzia Shabalala, namzungumzia Shomari Kapombe, namzungumzia Muzamiru, namzungumzia kina Kibu Denis wote, si ndio bwana? Naongelea watu kama Ngoma alikuwepo pale. Kwa hiyo ni wachezaji ambao tayari wameshatolewa, wanajua makosa ambao walifanya mwanzo ni yapi. Kwa hiyo this time wanayarekebisha makosa hayo, lakini pia mwalimu yupo amekuja kwenye timu lakini amestudy kwamba timu ilitoka, ilitolewa, ilikosea wapi. Kwa hiyo huu ndo muda wa kwenda kurekebisha makosa. Lakini pia tuongeze nini kwa wenzetu, uimara wao ni nini? Wanasoma pia katika hizi timu. Miongoni mwa watu ambao wanaunda benchi la ufundi kuna mtu anaitwa match analyzer, mtu ambaye kazi yake yeye ni kusoma na kuchambua mchezo. Mchezo huu sisi Simba Sports Club tunatakiwa tu kwa mujibu wa kocha. Kocha umesema unataka uanze labda na wachezaji wanne nyuma, wachezaji wanne mbele, katikati wachezaji wawili mbele. Sasa hao wachezaji unaotaka uanze nao kwa mfumo unaotaka wewe, maana yake tunapocheza na Al Masry, Al Masry wao labda mfumo wao ni tatu labda tano, unaona bwana, mbili, pengine labda ndo mfumo wao. Sasa kama Al Masry mfumo wao ndo huo, na kama sisi tunacheza 4-4-2, kitu gani kitatokea? Asilimia kubwa ya matatizo nani atakuwa nayo?
Na asilimia kubwa ya ushindi nani atakuwa nao? Huyo ni mtu ambaye amesoma darasani, kazi yake ndo hiyo. Kwa hiyo naamini kwa mtu huyo wa Simba Sports Club atakuwa halali anafanya jukumu lake na kazi yake, kwamba mapungufu ya Al Masry ni yapi, uimara wa Al Masry ni upi, mapungufu ya Simba ni yapi kwa michezo iliyopita, uimara wa Simba ni upi kwa michezo iliyopita, alafu anampa mwalimu. Mwalimu akishapewa ripoti hiyo anaishusha kwa wachezaji, alafu anawaambia wachezaji, jamani, nilichokigundua ni 1 2 3, kwa hiyo tufanyie kazi 1 2 3. Alafu baada ya hapo watu wanaingia uwanjani wanaenda kufanya kazi. Kama plan itakwenda kama ambavyo mwalimu alitarajia, kama wachezaji watajitoa.
Fadlu Davids aingie kwa staili gani ili kuweza kuzicheza hizi mechi?
Home and away ni mechi ambazo zinahitaji heshima sana. Ni tofauti na ligi ambayo ina mechi labda 30. Unaweza ukafungwa mechi hii, unaweza ukafungwa mechi nyingine, mechi inayofuata ukashinda, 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 ukashinda. Unaona bwana, ukaclear zile mechi ambazo umefungwa. Lakini mechi hizi na hasa katika hatua hizi za mtoano ni mechi ambazo zinahitaji heshima sana. Heshima maana yangu nini? Aha, heshima maana yangu sio kocha Fadlu Davids au sio kapteni wa Simba Shabalala kukutana na kocha wa Al Masry na kumwambia shikamoo mwalimu. Simaanishi heshima hiyo. Namaanisha heshima ya kimchezo, heshima ya kiufundi. Yaani mnapokuwa uwanjani mnatakiwa mkae kwenye shape. Kwa mfano Simba wanapoenda ugenini wanatakiwa wakae kwenye shape ya ulinzi asilimia kubwa ya mchezo. Wanatakiwa wakae katika shape ya kuzuia sana. Hiyo ndio heshima ninayoizungumzia. Heshima ninayoizungumzia sio ndani ya dakika 0 ukute labda
Ile staili ile ya kama unaogelea kwenye ni kuogelea ulikuwa kama komando.
ile kama komando, nilikuwa na crawl, na crawl, na crawl alafu na shoot, na crawl, na crawl alafu na shoot.
Afu una shuti. Sawa sawa.
Ya. Ndugu yangu Biko Skanda, mzee wa Football Economy Zone, miongoni mwa watu walioleta mapinduzi sana ya biashara ya michezo nchini. Ni mwanafamilia wetu, tuko naye hapa, mwanangu sana. Ya, kwa hiyo heshima anayozungumzia ni kulinda, lakini pia kutotengeneza makosa, lakini pia kila mtu kufanya jukumu la mwenzake pale ambapo mwenzake hayupo katika jukumu husika. Umeelewa? Maana yangu ni kwamba labda mtu kama Shomari Kapombe, kawaida yeye ni fullback right, yani ni beki anayecheza upande wa kulia, si ndio? Lakini kuna muda inawezekana Kapombe akawa amejikuta yupo katika eneo la Fabrice Ngoma. Umeelewa? Inaweza kutokea hivyo katika mchezo. Kapombe anapojikuta yupo katika eneo ambalo anacheza Fabrice Ngoma, anatakiwa asiwe Kapombe yule ambaye ni beki wa kulia. Anatakiwa ageuke kutoka kwa Kapombe awe Fabrice Ngoma. Umenielewa? Hiyo ndio heshima anayoizungumzia. Fabrice Ngoma ama bwana Kibu, yeye kimsingi ni mshambuliaji. Lakini kuna muda katika mpira unaweza ukatokea akajikuta yeye yupo katika position ambayo anatakiwa kusimama, labda bwana Awadhi, umeelewa bwana, Shintano ya hisia. Anaposimama eneo hilo anatakiwa asiwe tena Kibu Dennis yule ambaye ni mkandaji, anatakiwa awe Awadhi, unaona bwana, anatakiwa awe defender. Hiyo ndio heshima ambayo naizungumzia. Kwa hiyo kama kutakuwa na uwajibikaji wa aina hiyo, ni uwajibikaji ambao utatupa matokeo. Lakini pia mianya izibwe sana, tusitamanishwe sana. Pale ambapo Kapombe asiutamani sana. Muda mwingi unaweza kukuta Kapombe yuko juu kabisa, Shabalala yuko juu kabisa, watu hao wakishakuwa juu, manake katika ile shape ya kuzuia pale nyuma wanabaki watu wawili tu, defenders wawili ambao ni wa katikati. Ni rahisi sana mtu mwingine kupita. Yaani wakati Shabalala anapanda juu, mtu mwingine wa Al Masry yeye akashuka chini, sababu wao wako nyumbani, wako free, wakaondoka kiwepesi sana. Kwa hiyo heshima ni kuzuia, heshima ni kufanya jukumu la mwenzako pale ambapo yuko off position. Wakifanya hivyo ni either kama tusipopata ushindi basi tunaweza kupata sare.
Sawa, tumalize na hili. Tuliona sekeseke ilikuwa kubwa sana wiki kama nadhani tatu zilizopita, swala la mechi ya Simba na Yanga ikaghairishwa, wengine wakaenda CAS. Tuanzie hapa kwa Young Africans ambapo inasemekana wao walipeleka barua yao CAS kwa maana ya kufungua shtaka ili waweze kupata alama tatu kama ambavyo wao wanazidai. Wameacha bodi ya ligi Tanzania, wameachana TFF. Hii ipoje kwa swala la kifootball? Inaleta heshima gani? Au inadidimiza?
Heshima kwenye football, kimsingi kuna muda Ukiachana na heshima hii ambayo nimekuambia ya kuheshimu wapinzani uwanjani, inapokuja nje ni wakati mwingine haipatikani isipokuwa kwa kelele, kwa kushinikiza. Na ndio maana unaona kocha anapokuwa ameona hajafanyiwa sawa, anazungumza kwenye press conference. Unapoona mchezaji hajafanyiwa sawa, nahodha wao anazungumza. Unapoona uongozi haujafanyiwa sawa, unazungumza. Kwa hiyo kwa Simba, kwa Young Africans kuzungumza hivi wapo sawa kabisa na waunga mkono, lakini na waunga mkono kwa kufuata taratibu, kwa sababu CAS nao wana sheria zao. Moja ya sheria zao, ili kuwafikia wao, kuna baadhi ya maeneo inabidi muende mshindwane. Mkishashindwana hayo maeneo, ndio mnakwenda CAS, kwa maana sehemu ya rufani, sehemu ambapo ni chombo cha juu cha maamuzi katika mpira wa miguu. Unaona bwana. Sasa Yanga nadhani jambo lao bado lipo katika mamlaka ya soka hapa Tanzania. Bodi ya ligi wanatarajia kutoa tamko. Sasa kama ni tamko ni litawafeva Yanga au halitawafeva Yanga, inawezekana Yanga wanasema kwamba hatuchezi, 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 ndio tamko lao. Alafu ikafika sehemu bodi ya ligi nao labda pengine baada ya kukaa vikao kadhaa wakasema lakini tulijikwaa labda sehemu fulani, kwa heshima ya mpira na kwa utaratibu wa mpira, of course mechi haitakiwi kuwepo, inatakiwa kuwa hivi. Inawezekana ikawa hivyo. Kwa hiyo kama wao sasa wameenda CAS, alafu Yanga wakasema, hawa bodi ya ligi wakasema haitochezwa mechi, kilichowapeleka CAS ni nini? Kwa hiyo mwisho wa siku washindwane kabisa, yani wahakikishe wameshindwana kabisa. Bodi ya ligi watangaze kwamba tarehe ya mchezo ni tarehe fulani, mechi itachezwa uwanja fulani. Baada ya hapo sasa Young Africans wanachukua tarehe ya mechi, wanachukua kilichotokea katika mechi ambapo ilitakiwa kuchezwa tarehe 8, wanaambatanisha, alafu wanaenda CAS. Jamani, sisi mechi ilikuwa hivi na hivi na hivi, haikuchezwa kwa sababu mpinzani wetu aliomba kutoingia uwanjani. Out of nowhere bodi ya ligi nao waka approve, wakatangaza kuahirisha mchezo. Kwa hiyo sisi tumeona hatujatendewa haki baada ya bodi ya ligi na kamati nyingine kukaa na kushed na kuweka tena tarehe ya mchezo. Kwa hiyo baada ya hapo wanakwenda sasa CAS, na CAS wanaweza kuwasikiliza, lakini kama mamlaka za hapa hazijamalizana nao inakuwa ni ngumu kidogo CAS kufanya kazi. Inabidi kwanza wamalizane na hapa ili CAS wawe na reference, wanaposimama wao kuzungumza wawe na taarifa rejea kwamba hawa watu walishakwama sehemu 1, 2, 3, sasa tuendelee sisi walipoishia kwenda mbele zaidi.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.